Hello mtu wangu wa nguvu. Kinachoendelea Gaza kinatia simanzi, ambapo kinapelekea UNICEF kutoa taarifa inayoonya Israeli dhidi ya kuzuia misaada kuelekea Gaza. Hii inahusu wito wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF uliotolewa siku ya Jumatatu. Shirika hilo limekuwa likitoa tahadhari kuhusu madhara ya vizuizi vya misaada ya kibinadamu kuelekea huko ukanda wa Gaza, hasa wakati wa mizozo au vita. Kwa haraka utapelekea hatari kubwa kwa watoto na familia ambazo tayari zimepata madhila. UNICEF inasisitiza umuhimu wa kuruhusu misaada ya kibinadamu kufika kwa wananchi wa Gaza, hasa watoto ambao ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa vita na migogoro. Shirika hili linataka Israeli isizuie au kukwamisha juhudi za kupeleka msaada wa chakula, dawa na vifaa vya matibabu kwa ajili ya raia wanaokumbwa na matatizo makubwa ya huko Gaza, Katika muktadha wa migogoro ya kisiasa na kijeshi kati ya Israeli na vikundi vya Hamas, Gaza imekuwa ikikumbwa na hali mbaya ya kibinadamu. Vizuizi vya misaada kama vile kuzuiwa kwa bidhaa muhimu na za huduma za afya vinavyochangia kudhoofisha zaidi hali ya maisha ya wananchi wa Gaza, hasa watoto ambao wanahitaji msaada wa haraka ili kuishi. UNICEF inaongeza kwamba watoto katika ukanda wa Gaza wanakutana na athari kubwa, ikiwa ni pamoja na kukosa elimu, huduma za afya na makazi salama. Hali hii ina madhara makubwa kwa maendeleo yao ya kisaikolojia na kimwili. Hivyo, UNICEF inataka kuruhusiwa kwa usafirishaji wa misaada kwa watu walioathirika ili kusaidia kupunguza mateso yao. Kiufupi, taarifa hii ni wito kwa Israeli kutekeleza majukumu yake ya kimataifa ya kuhakikisha misaada ya kibinadamu inafika kwa wale wanaohitaji bila vikwazo vinavyoweza kuongezeka hali ya ugumu, bila vikwazo vinavyoweza kuongeza hali ngumu ya wananchi wa Gaza. Ikumbukwe kuwa kusitishwa kwa upelekaji wa misaada kulikotangazwa mnamo siku ya Jumapili kutaathiri pakubwa operesheni za raia, amesema Edward Beigbeder, mratibu wa kieneo wa UNICEF kwa ajili ya Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika. Naendelea kumnukuu, ni muhimu kwa sitisho la mapigano kuendelea kuwepo pamoja na kuruhusiwa kwa upelekaji wa misaada ili tuweze kuendelea na shughuli za kibinadamu, Beigbeder amesema. Jumapili, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema kuwa mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Mashariki ya Kati Steven Witkoff alipendekeza kuongezwa kwa muda wa sitisho la mapigano hadi mnamo Aprili 20. Tarehe hiyo inatoa nafasi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na sikukuu muhimu ya Wayahudi ya Pasaka. Ndani ya kipindi hicho chote, Hamasi wataachilia nusu ya mateka walioshikiliwa na kisha kuachilia waliobaki mpaka pale sitisho la kudumu la mapigano litakapofikiwa. Netanyahu anaeleza kuwa nimekubaliana na mpango huo, ingawa kufikia sasa Hamasi wameukataa kabisa, Netanyahu alisema kupitia ujumbe wake wa video. Uchambuzi wa taarifa hii unaeleza tatizo kubwa la kibinadamu linaloendelea katika ukanda wa Gaza ambalo linahitaji hatua za haraka kutoka kwa wadau wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na Israeli. Madhara ya vizuizi vya misaada kwa watu wa Gaza vinahusu uhaba wa misaada ya kibinadamu inayojumuisha bidhaa muhimu kama vile chakula, maji, dawa, vifaa vya matibabu na vifaa vya kujenga upya miundombinu.
Gaza ikiwa ni eneo lililoathirika na vita na migogoro, inahitaji misaada ili kuwaokoa wananchi, hasa watoto, kutoka katika hali ya hatari. Watoto katika ukanda wa Gaza ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa vita. UNICEF inasisitiza kuwa watoto wanapokosa huduma za afya, elimu na chakula cha kutosha, wanapata madhara ya muda mrefu kama vile kushindwa kukua kiakili na kimwili, hali inayoweza kuathiri kizazi kizima. Vizuizi vinavyowekwa kwa misaada ya matibabu ni hatari zaidi, kwani hospitali za Gaza zinakosa dawa, vifaa vya upasuaji na miundombinu ya kutosha. Hali hii inaathiri uwezo wa kutoa huduma bora kwa wagonjwa, hasa wakati wa vita ambapo majeruhi wamekuwa wengi zaidi. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, ikiwa ni pamoja na mkataba wa Geneva, ni jukumu la nchi zote zinazohusika katika migogoro ya kivita kuhakikisha kwamba misaada ya kibinadamu inafika kwa watu waathirika bila vizuizi vya kisiasa. Hii inajumuisha kusafirisha misaada ya afya, chakula na huduma nyingine muhimu kwa maeneo yaliyoathirika na migogoro. UNICEF inatuma wito kwa Israeli, ikiwa ni taifa lenye nguvu zaidi katika mzozo wa Gaza, kuchukua hatua za kulinda haki za watoto na watu wa Gaza kwa kuruhusu misaada ya kibinadamu kufika bila kikwazo. Hii inahusisha kuzingatia na kuheshimu sheria za kimataifa zinazohusiana na ulinzi wa raia katika maeneo ya vita. Siasa za Israeli na usalama. Nini kuhusu siasa za Israeli na usalama? Israeli inasema kwamba inazuia misaada kwa sababu ya usalama, kwa hofu kwamba misaada hiyo inaweza kufika kwa vikundi vya kigaidi, inaweza kusababisha kufika kwa vikundi vya kigaidi kama Hamas vinavyotawala Gaza. Hili ni miongoni mwa vikwazo vikuu vinavyozuia misaada kuingia, kwani Israeli inakabiliana na mashambulizi kutoka kwa makundi ya kigaidi katika ukanda wa Gaza. Hali ya usalama na vikwazo. Ingawa Israeli ina haki ya kulinda usalama wake, kuna historia kwamba vikwazo vinavyowekwa kwa misaada vinaathiri raia wasio na hatia ambao wanahitaji misaada ya dharura. Umoja wa Mataifa na mashirika ya binadamu. Umoja wa Mataifa na mashirika ya kibinadamu kama UNICEF wanasisitiza kwamba hata kama kuna hatari za usalama, haki za kibinadamu zinapaswa kutiliwa maanani na misaada ya kibinadamu inapaswa kuwa na kipaumbele. Mizozo kati ya Israeli na Palestina ni ya kihistoria, hivyo inachangia ugumu wa kufikia suluhu la kudumu. Mgogoro huu umehusisha masuala ya ardhi, haki za kibinadamu na usalama wa nchi husika. Hii ina maana kwamba Israeli inaweza kuona misaada ya kibinadamu kama njia ya kutoa msaada kwa utawala wa Hamas, na kwa hivyo inaweza kuweka vikwazo ili kupunguza uwezo wa Hamas kudhibiti misaada hiyo. Vikwazo vya misaada sio tu vinavyohusiana na hali ya kibinadamu, bali pia vinaathiri ushawishi wa kisiasa katika eneo la Mashariki ya Kati. Umoja wa Mataifa na nchi nyingine zinapoweka shinikizo dhidi ya Israeli, kuna hatari ya kujitokeza mvutano wa kimataifa ambao unaweza kuathiri juhudi za kidiplomasia katika kutafuta suluhu la mzozo wa Gaza. Hitaji la diplomasia. Nini hitaji? Tukiangazia hitaji la diplomasia na mazungumzo ya kimataifa, UNICEF ina jukumu la kuhamasisha nchi na mashirika ya kimataifa kusaidia watu walioathirika na migogoro na kuongeza shinikizo kwa pande zote zinazohusika kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinazingatiwa. Umoja wa Mataifa pia unasisitiza suala la umuhimu wa ushirikiano kati ya pande zote ili kutatua migogoro hii.
Hali hii inadhihirisha haja ya kuwepo kwa mazungumzo ya amani ya kudumu kati ya Israeli na Palestina kwa lengo la kupunguza kuteseka kwa raia na kufikia suluhu inayohusisha haki na usalama kwa pande zote mbili. Watu wa Gaza, hasa watoto, wanakumbana na madhara ya kisaikolojia kutokana na mashambulizi ya kila mara, njaa na ukosefu wa huduma muhimu. Hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa kizazi kijacho kilichokuwa katika mazingira ya hofu na ghasia kubwa. Taarifa kama hizi pia zinaonyesha hatari ya ubaguzi wa kibinadamu, ambapo wananchi wa Gaza wanapata mateso kutokana na migogoro ya kisiasa. Serikali za kimataifa zinahitajika kuangalia hili kwa jicho la kibinadamu na si la kisiasa pekee. Hivyo, taarifa hii ni wito wa kimataifa kwa Israeli kuzingatia maslahi ya kibinadamu na kuruhusu misaada ya kibinadamu kufika huko ukanda wa Gaza bila vikwazo vya kisiasa. Hali hii inahitaji majukumu ya pande zote zinazohusika katika mzozo kuhakikisha kwamba raia wasio na hatia, hasa watoto, wanapata msaada unaohitajika ili kuokoa maisha yao. Aidha, inasisitiza haja ya suluhu la kisiasa, yaani kudumu kati ya Israeli na Palestina, ili kuepusha mateso zaidi kwa watu wa ukanda wa Gaza. Uhasama kati ya Israeli na Gaza ni sehemu ya mzozo mkubwa wa kisiasa, kidhuluma na kidhifa kati ya Wayahudi na Waislamu, hasa kuhusu ardhi na haki za kibinadamu katika eneo la Mashariki ya Kati. Chanzo cha uhasama huu ni kigumu na kirefu zaidi. Nikupitishe tu katika historia na huenda ikawa ni chanzo cha mgogoro huu kihistoria. Kabla ya kuanzishwa kwa taifa la Israeli mnamo mwaka 1948, Palestina ilikuwa ni sehemu ya himaya ya Uingereza. Wakati huu jamii ya Waislamu ama Wapalestina na Wayahudi walikuwa wakikaa katika eneo hili, lakini wakishirikiana kwa njia ya kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, miaka ya 1920 na 1930 uhamiaji wa Wayahudi kwenda Palestina ulizidi kutokana na hali ya ukandamizaji wa Wayahudi huko Ulaya na msukumo wa harakati za kisiasa za Kizionismu ndani Kizionismu au ndoa ya kuunda taifa la Kiyahudi au ndoa ya kuunda taifa la Kiyahudi. Mpaka hapa nafikia tamati. Ulikuwa nami Rashidi Abdallah, Yuhoma Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.